Wako na mapanga.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Wahuni ambao walikuwa wamefunga barabara ili msafara wa Linda Mwananchi usipite wametandikwa, wamefukuzwa, imebidi watoroke. Lakini kuna swali ambalo ninajiuliza ni hili: ni kitu gani hichi ambacho ODM inataka kuonyesha kipindi ambapo wanapanga wahuni kutandika Linda Mwananchi? Tuseme tu ukweli, tangia Gladys Wanga walipomfukuza Edwin Sifuna, walipomfukuza Babu Owino naye James Orengo, nyota yao imeng'aa ya upinzani, nyota yao imeng'aa. Wananchi wamewapenda kila sehemu ambayo wanakwenda, unapata kwamba wanapendwa sana. But kitu ambacho kinanishangaza ni hichi, ni kwa nini imefika zamu ODM ama imefika zamu Linda Mwananchi inaenda upande wa Homa Bay. Timu ya Homa Bay ya ODM imeweza kuandaa wahuni kutandika kina Sifuna, because ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, katiba ya taifa letu la Kenya inaruhusu Wakenya kutembea kote nchini kupiga siasa zao, wanasiasa watembee kote wapige siasa, na mwananchi anaweza akaishi mahala popote anataka bila ya kutishwa. But you know what? Have been asking myself, Gladys Wanga, Opondo Kaluma wameonekana wakichochea Sifuna wapigwe. Are they above the law? Are they above the law? Hawajaweza kukamatwa, hawajaweza kuitwa waandikishe taarifa. Lakini ingekuwa ni viongozi wa upinzani wametoa matamshi kama hayo, wangekuwa wameitwa. Sasa mrengo wa Sifuna, Babu Owino, James Orengo walikuwa wameanza safari, barabara ikafungwa. Lakini sasa vijana ambao walikuwa wamelinda kina Sifuna wakatoka wakaanza kukimbiza hawa ambao walikuwa wamefunga barabara. Hawa wauni ambao walikuwa wamelipwa wamefunga barabara wakiwa wanaimba tutam.
Wako na mapanga.
Nyaka mzee ndege rodho ji kama.
What are they fighting for? Let me just ask you. What are they fighting for? What is Gladys Wanga, Opondo Kaluma fighting for? Kipindi wanazuia Linda Mwananchi isizungumze na wananchi upande wa Homa Bay, kwa sababu mimi ninaweza nikauzia wananchi sera, wale wanaweza wakauzia wananchi sera, wananchi ndio wa kuamua ni mrengo gani wataingia. Let me tell you, Iwapo wananchi watajitokeza wengi kwenye mikutano ya Sifuna au hawatajitokeza wengi, tayari Sifuna ameshinda, tayari Sifuna ameingia Homa Bay. Kwa nini? Wananchi wamempenda, yuko kwenye roho za wananchi wa Homa Bay. Ni vile ambavyo wengine wameogopa, hawawezi wakaenda waende kupiga mawe, waende kupigwa mawe. But ladies and gentlemen, why is Gladys Wanga and ODM Brigade are fearing the Linda Mwananchi?
So this is what the back looks like. Wameivunja tu kabisa. We tried leaving, but we found the roads barricaded and we had to drive back to where we were sleeping. So this is what they've done to our car. Anyone who hasn't left, please don't leave. Just stay wherever you are. The roads are already barricaded.
You know, the two camps, both Linda Mwananchi and ODM, they want to prove a point. Kila mrengo unataka kuonyesha kwamba ndio unapendwa kwa ground. Mrengo wa Sifuna unataka kuendeleza ajenda yao ya one term, na mrengo wa ODM unataka kutetea ground yao, wakuje kutumia kunegotiate na William Ruto. Iwapo watafanikiwa kulinda Homa Bay leo na wahuni wataenda waambie William Ruto, no one will dilute Homa Bay. Hakuna chama ambacho kitaruhusiwa Homa Bay. Watamwambia William Ruto kwamba wewe usiogope, Homa Bay ni ngome yako. But what they don't know, hii goonism ambayo wanaonyesha, it will influence the low voter turnout in 2027. Wale wa mama wazee wataogopa kwamba iwapo wataenda kupiga kura, mtazamaji wangu, vurugu inaweza ikatokea, wakimbizwe. Sijui kama unanielewa. Wataogopa kwamba iwapo wataenda kupiga kura, vurugu inaweza ikatokea, waweze kukimbizwa. But I'm asking ladies and gentlemen, ni kitu gani hichi sasa unataka kuniambia eti kwamba Gladys Wanga na wakina Opondo Kaluma wanajaribu kuonyesha? William Ruto alianza kupeleka maendeleo Homa Bay kitambo sana, hiyo nao ni ukweli. Mara akaenda akafungua sijui ni mambo ya mahala ambapo samaki watafugiwa, soko pamoja na mambo mengine. Hilo ndilo Gladys Wanga na Opondo Kaluma wanajaribu kulinda, wakisema kwamba William Ruto aweza akatupea soko alafu mkuje kuleta mambo ya two term, yani mambo ya one term hapa. But you know, this is what I've been asking myself and assist me to think. ODM inasema kwamba is a national party. Unaona, ODM iko na mizizi yake upande wa Kakamega, lakini Linda Mwananchi imeenda upande wa Homa Bay, wametandikwa. What will happen if ODM itaenda upande wa Kakamega, itaenda upande wa Bungoma, itaenda upande wa Busia, itaenda upande wa Vihiga, itaenda upande wa Trans Nzoia? Will they expect to receive a warm welcome? You know, kila ambacho unafanyia rafiki yako expect to be done to you. Ladies and gentlemen, we can do better. But hawa wananchi ambao walikimbiza hawa wauni, mtazamaji wangu, walikuwa wanawafukuza watoe mawe, mrengo wa Sifuna uweze kupita. Nitaendelea kuwaletea mengi. Sasa nitaka niwaundie kanda. Serikali imeweza kufuta ama imeweza kuzima umeme katika stations za K24. Nitakueleza kwa nini.